Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama ilivyoada, mtazamaji wa Khidma TV Online, usisahau kusubscribe channel yetu hii pendwa ili uwe wa kwanza kupata manufaa ya vipindi mbalimbali na matukio yanayohusu dini na jamii kwa ujumla. Niliyo mbele yako naitwa Muhammad Salim Sekamba au Dr. Sekamba. Tuko hapa tunaendelea na kipindi chetu cha Albayan. Leo tunazungumzia namna ya kukabiliana ikiwa mmoja wetu au wewe mwenyewe umesibiwa na shetani wa kijini amekuingia mwilini. Kama tulivyotangulia kusema huko mwanzo, vipindi vilivyotangulia, majini ni kina nani na wanafanyaje hila zao. Leo tunazungumzia namna bora ya kukabiliana na majini wanapomwingia mwanadamu, iwe wewe, mumeo ama mkeo, mtoto wako, dada yako, jamaa, shangazi, mama, baba, waliopatwa na mtihani huo, namna ya kufanya nzuri, kwa sababu tumetoa ubainifu huu wa kukabiliana majini kulingana na jamii tulionayo hii leo imezama kwenye uongo na udanganyifu na utapeli, ukiangalia na uhalisia jinsi ulivyo wa tatizo liliopo. Tatizo ni kubwa sana, lakini njia zitumikazo nyingi zinakuwa na ujanja ujanja au zinakuwa na utapeli, ama huenda mpaka muda mwingine zinakuwa ni za kumuudhi Allah, kwa maana njia za ushirikina. Kwa hiyo tukigundua namna nzuri ya kukabiliana itasaidia sisi katika kuliendea swala hili, huku tukipata thawabu kwa Mwenyezi Mungu na huku pia shida yetu ikiondoka. Lakini kabla ya kuangalia namna nzuri ya kukabiliana, tuangalie tutajuaje sasa kwamba sisi tumepatwa na huu mtihani. Yaani dalili zipi zinazoonyesha kwamba mimi au fulani, mke wangu, mtoto wangu, mama yangu, ama kwa dada zangu, labda mume wako amekutwa na mtihani kama huo. Ukijua mtihani huu umempata mmoja wako au mmoja wetu katika dalili hizi ambazo tunasema, itakuwa ni sababu nzuri wewe ya kuenda katika ukabilifu mzuri, yani kukabiliana na tatizo vizuri. La usipojua unaweza ukahangaika, lakini natija pia isipatikane. Hata madaktari wanaofanya vipimo matibabu mbalimbali, scientific doctors, wao pia wanaangalia dalili za ugonjwa. Kuna wengine wanaopimwa, kuna wengine wanafanyiwa uchunguzi, wanapewa dawa kulingana na historical yake yeye mwenyewe katika maisha. Sisi tunasema kutumia au kupitia atibaul ya wale madaktari bingwa wa masala ya mashaitani wa kijini, kwa maana maradhi yanayotokana na mashaitani, wametoa adila, kwa maana dalili zile za mtu aliyepatwa au aliyeguswa au aliyeshikwa au aliyekumbwa na mashaitani ya kijini. Dalili ya kwanza mojawapo ni mtu kuwa na hasira sana bila ya sababu za msingi. Dalili ya kwanza. Dalili hizi ambazo tunazitoa, tunatoa dalili za jumla, alafu ikipatikana muda mwingine tutaelezea kwamba dalili hizi zinahusu majini fulani, dalili hizi zinahusu majini fulani au zina takhasusi majini fulani. Lakini leo tutaelezea kwanza dalili kwa, yani tuna generalize, tunajumlisha dalili zote kwa ujumla. Mtu kuwa na hasira sana bila kuwa na sababu ya kumfanya kuwa na hasira. Anaamka tu asubuhi, mtu akiamka anakuwa na hasira kupitiliza, iwe kwa watoto ama kwa mume ama kwa mke ama mpaka kazini, wafanyakazi au bosi wake. Yani huwa hapendi siku hiyo kuzungumzishwa na mtu. Akizungumzishwa na mtu analopoka ama atukana au anafanya fujo. Dalili hizi ni mtu aliyepatwa na majini katika mwili maisha yake. Dalili ya pili, mtu kuwa na hofu na wasiwasi usiokuwa na sababu yoyote. Yani mtu anaamka tu anawaza labda leo mimi nitakufa, nitapata na kitu kibaya, au mwanangu leo atakumbwa na hiki, ama mume wangu kuna hivi, au mke wangu kuna hivi. Basi mtu kuwa na hivi wasiwasi ni sehemu ya mwanadamu, lakini inakuwa na sababu. Ukiona una wasiwasi isiyokuwa na sababu na unaogopa, yani unakuwa na hofu ya kutisha kwamba labda kutatokea kitu kibaya katika maisha yangu leo, Huo ni katika dalili za majini, kwa sababu majini kazi yao pia mojawapo kubwa wanafanya alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nas. Majini kazi yao kubwa au mashetani wa kijini wana tabia ya kutia hofu na wasiwasi katika nyoyo za watu. Kwa hiyo ukijiona una hofu na wasiwasi usiokuwa sababu ya msingi, wewe pia ni muhanga au muathirika wa matatizo ya mashetani wa kijini. Lakini pia dalili ya nne ni mtu tatu, kupenda kukaa peke yako. Yaani upendi kujichanganya na watu, napenda tu kuwa mfarda, alone. Yani umekaa kama kwenye shughuli labda misiba, harusi, wewe umejitenga kule mbali peke yako, na huchati na simu, huongee na simu, nini, umekaa tu peke yako, unakuwa na mawazo mengi yasiyokuwa na sababu ya msingi, yani wewe upendi mjitama na watu. Hii pia ni dalili mojawapo ya mtu mwenye kuwa na maradhi au mwenye kuwa na kukumbwa na majini katika maisha yake. Dalili ya nne ya mtu aliyekumbwa na majini ni mtu kuota ndoto za kupaa. Kitaalam kuna baadhi ya vyakula mtu anapokula usiku sana wakati wa kulala afu akala akashiba sana, huwa mara nyingi ndoto zinakuwa hazina mwelekeo. Lakini kuna muda mwingine mtu anakula chakula vizuri, analala mapema, lakini akilala tu usiku lazima anaota ndoto za kupaa au anaota anafukuzwa na watu wanaotisha, labda nyoka, simba wanamfukuza. Alafu mbele kule anakuta kuna shimo refu, kama vile anaingia kule afiki shimoni, na huku juu kuna watu wanamfukuza. Ndoto za vitisho namna hii ni ndoto za mtu ambaye amepatwa na mashaitani wa kijini. Ndoto ya nini? Dalili ya tano ya mtu ambaye amepatwa na majini ni dalili ya mtu kutembewa na vitu mwilini. Yaani kama vile unahisi umekaa labda sisimizi wananiandama au wananitembea mwilini. Dalili hizi pia, au kama wewe una dalili kama hiyo, basi na ukifuta dakika moja tena unasikia tena hivi. Kuna problem ya ile blood infection, muda mwingine inatokea mtu kuwa na shida kama hiyo, mchafuko wa damu au damu kwenda mbio sana, lakini ukipimwa kitaalam na madokta wakakufanyia investigation, hiyo dalili ugonjwa wewe huna blood infection wala huna ile nini yote, labda mzunguko katika damu yako iko sawa, lakini una hiyo hali, ujue kinachofuata hapo wewe ni muathirika wa upande wa majini. Dalili ya sita ya mtu aliyepatwa na majini ni mtu kuumwa na kichwa upande mmoja, kipanda uso hapa mbele tu peke yake, ama kushoto ama kulia, sawa eh? Na bila ya sababu za msingi, haukai juani, unakunywa maji mengi sana, huna UTI, huna malaria, huna typhoid, huna maradhi mbalimbali ambayo huenda ukajifanyia uchunguzi. Umefanyiwa uchunguzi na wataalam, lakini ugonjwa wako hauonekani, ila kichwa kinadumu chenyewe na kinapona chenyewe. Mara nyingi hata kutumia Panadol, zile painkillers kutumia huponi, basi wewe ni miongoni mwa waathirika na hawa majini. Yaani unaumwa kichwa kikali sana, kinauma chenyewe, na kikiamua kupoa pia kinapoa chenyewe, basi wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wameathirika na ugonjwa huu wa mashaitani wa kijini. Saba, dalili ya saba, ziko nyingi. Dalili ya saba ya mtu aliyekumbwa na majini ni mtu ambaye anakuwa na kifua kizito, anahisi uzito kifuani kana kwamba kabeba mzigo mkubwa. Katika mambo ya scientific problem au disease, maradhi ya kisayansi yale, kuna problem ambayo labda mtu ana shida kwenye moyo inapelekea pia akiwa kifua kwa kizito, lakini imefanyiwa uchunguzi ile heart disease, kwa maana huna heart attack, yani huna ule maradhi ya moyo, heart attack huna pressure, huna moyo mkubwa na nini, lakini unakuta kifua kina zito, kinabana kama vile mtu anakunyima pumzi usipumue bila sababu za msingi, alafu ghafla chenyewe kinafanyaje? Kinaachia chenyewe. Ukiwa namna hii, baba au mama, mtoto mkubwa, shangazi, bibi, wewe ni muhanga wa au ni mwathirika wa maradhi ya mashaitani wa kijini. Dalili ya nane ni mtu kuota tendo la ndoa usiku na mtu unayemfahamu ama mtu usimfahamu au mtu mzuri sana. Kwa mfano wanaume unaweza kuota na unafanya tendo la ndoa na mwanamke mzuri sana, ima Mwarabu, Mzungu, Muhindi, ila mara nyingi wanakuwa ni wanawake wa Kiarabu, mzuri sana, na nafikia hatua unatamani usiku uingie ili wewe wote, yani yule mke aje, na unapenda hilo sana, basi wewe pia ni muathirika wa sheitani wa kijini. Vivyo hivyo upande wa pili, nawe kina mama, unaota usiku unakuja kijana mstanashati, handsome boy, ana six pack nzuri, na unashiriki naye ile tendo la ndoa bila wasiwasi, na unasikia raha sana kuliko kushiriki na mume wako au na mwanadamu mwenzako. Wewe ndani nini ndotoni mle unafurahi zaidi kuliko ukiwa katika hali ya kawaida.
Ujue wewe pia ni muhanga, ni muathirika wa hiyo hali. Dalili nyingine ya mtu ambaye ameathirika, dalili ya tisa ya mtu ambaye ameathirika na mashetani wa kijini ni dalili ya hasa hii inawahusu na kina mama, anapoteza utaratibu wake mzuri wa periodi bila ya sababu za kimsingi. Kuna problem ya ile unbalancing, kwamba mtu kuwa hormones zake ziko unbalancing, lakini madokta wamefanya investigation, uko balanced vizuri, mayai yana vizuri, period yako inatakiwa iwe vizuri, lakini wewe kila mwezi unabadilika, alafu period yako inatoka ya mabonge mabonge, kama damu si damu, nzito si nzito, mara hivi, na unapata maumivu makali sana kwenye chini ya kitovu hapo kinenani. Ujue kama umefanya uchunguzi wa kitaalamu, tunasema kwamba first time anza kufanya investigation, lakini umefanywa uchunguzi pia bado hali bado iko pale pale, na umepewa dawa ambazo ma scientific wamezisuggest kwamba zinasaidia, lakini umepewa pia hali hiyo bado, ujue wewe pia ni mwathirika wa mashaitani wa kijini. Mara nyingi mashaitani wa kijini wakimwingia mtu hawaponeshwi na dawa hizo za hospitalini, kwa sababu sio dawa zao. Dalili ya 10 ya mtu aliyepatwa na majini katika maisha yake, hii pia nayo kina mama, ni kuharibika mimba mara kwa mara bila ya sababu za msingi. Ziko sababu za msingi za kitaalamu ambao wataalamu wa biological wale watu wa mambo ya mazazi wanajua. Of course sisi pia tunadeny hayo katika hali ya kawaida. Tunashauri kwanza watu wapate vipimo vizuri, nini kizazi chake vizuri, mayai yake, mtungo wa mimba yake ukoje, ile group of blood, group yako la damu, mume wako na wewe mwenyewe iko vipi. Zote ziko normal situation, lakini mimba hazikai au zinaharibika kwa muda maalum, labda ikifika miezi 3 lazima iharibike, au miezi 2. Yani mimba yako kuharibika haibadiliki, lazima miezi 3, miezi 4, imefikia hatua mtu mpaka amechoka kutaka kupata mimba yenyewe. Hii nayo pia ni mtu, hasa kina mama, wewe umeathirika na mashaitani wa jini katika mwili wako, fanya jitihada uweze kujisaidia. Dalili ya 11 ya mtu aliyepatwa na majini ni mtu kupiga miayo sana pasi na kuwa na njaa au usingizi. Sababu kubwa ya miayo mara nyingi taalamu inakuwa mtu labda amezoea na usingizi sana muda mrefu hajalala, basi inapelekea mtu kupata uchovu wa mdomo, ni uchovu wa mwili, anapiga miayo mara kwa mara. Au njaa, kukaa na njaa kwa muda mrefu pia kunapelekea mtu kuwa na kupiga miayo mara kwa mara. Lakini vyote hivi wewe huna, umeshiba vizuri, umepumzika vizuri, lakini mara nyingi pia miayo unaipata baada ya kusikia labda unasikia kisomo cha Qur'ani, au umesikia imechomwa udi sehemu, au umesikia nini maombi yale yanafanyika, wewe huku unasikia miayo sana, ujue wewe ni mtu una mashaitani katika maisha yako. 12 ni mtu kupata uzito kichwani. Unasikia kichwa kizito kana kwamba umebeba meza kubwa au umebeba kabati kubwa la nguo kichwani. Lakini mara nyingi uzito huo unatokana labda umeenda msibani, au umeenda kwenye harusi, ama umesikia kisomo cha Qur'ani kinasomwa, au umesikia udi umechomwa ama ubani, ama umepita sehemu ya maziara kama na makaburini, basi wewe kichwa kinakuwa kizito kweli kweli mpaka unashindwa kutembea au unajisikia vibaya mpaka utoke eneo lile pale. Ukiwa namna hiyo, wewe pia ni muathirika wa mtu au miongoni mwa watu ambao wenye majini. Tumesema dalili ziko nyingi sana. Leo tunaishia hapa ili mradi iwe wepesi watu kuzikariri dalili hizi na kujiangalia, kujichunguza, je, mimi niko hapa katika hizi moja, katika hizi 12. Hata ukiwa nazo mbili katika hizi, basi haraka iwezekanavyo tafuta wataalamu wenye kuwa na njia nzuri. Tuje kuangalia njia nzuri zitumikazo kuondosha mashaitani katika miili yetu na kukabiliana nao. Inshallah taala, usiache kusubscribe channel yetu ya Khidma TV Online ili uwe wa kwanza na usipitwe na mtiririko wa darasa hizi. Namba inayopita hapo chini ndiyo namba ambayo ya mzungumzaji Dr. Sekamba, ambaye yeye yupo kwa ajili ya kutoa maarifa katika jamii kupitia Khidma TV katika kipindi hiki cha Al-Bayan. Leo tumeangalia dalili za mtu aliyepatwa na majini. Insha Allah taala, kipindi kijacho tutakuja moja kwa moja kuangalia namna nzuri bora ya kukabiliana na viumbe hawa majini, baada ya kujua majini kina nani, dalili zao ni nini wakimwingia mtu. Tuje kuangalia khitma, namna ya kukabiliana. Wallahu almusta'anu, wallahu musta'anu, wassalamu.